Ili uwe wa kwanza kupata mafundisho haya, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Alipoenda mlimani akabadilika sura, hakuwa na wanafunzi wote 12. Alikuwa na Petro, Yohana na Yakobo mlimani, mpaka Petro akasema, Bwana, tujenge kibanda hapa, vibanda vitatu, cha kwako, cha Musa, kingine cha kwetu. Hakuwa nao wale wote. Hata alipoenda Getsemane aliwachukua wale watatu, akawaacha wengine huko. Lakini maandiko yanathibitisha katika wale watatu alikuwa na mmoja ambaye bila shaka ndo alikuwa analala naye, sijui, lakini maandiko anasema alikuwa anakaa kifuani pa Yesu mara nyingi, na yule ndo mwanafunzi pekee. Ukitaka kujua habari za Yesu, mtume aliyeandika habari za Yesu kwa uzuri na kwa undani ni Yohana Mtakatifu, au Yohana aliyeandika Yohana Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alitumia muda mrefu sana kuandaa viongozi. Kama tutafika mbali kama kituo cha kimataifa cha maisha ya ushindi, tutafika huko kwa sababu tuna viongozi ambao wanatupeleka huko. Sasa darasa letu la viongozi linasuasua kidogo, na wakati linajaa linakuwa na watu wengi, wakati mwingine linakuwa na watu wachache. Tunaandaa ratiba nzuri kabisa ambapo walimu watakuwa wanaongezeka, walimu wanaongezeka ongezeka, anafundisha mwalimu huyu, kesho anafundisha mwalimu mwingine, kwa sababu wanafunzi wengine wanapenda flavor za walimu, si unajua? Kuna mwalimu mwingine akiingia wanafunzi hawamuelewi, mwingine akiingia wanamuelewa. Kwa hiyo darasa ambalo lina mwalimu ambaye haeleweki, unakuta wanafunzi wanafeli. Kumbe shida sio wanafunzi, ni mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara mwisho tulizungumza tukasema, ili tuwe viongozi lazima tuwe na moyo wa uongozi. Na tulisema moyo wa uongozi unadhihirisha hazina ambayo iko ndani ya mioyo yetu, kwa sababu Yesu alisema mtu ananena yaliyoujaza moyo, mtu anaishi yaliyo katika moyo wake. Akitembea anatembea moyo wake, akiongea anaongea moyo wake, akivaa anavaa moyo wake, akilia analia moyo wake. Kile unachokiona nje ya maisha ya mtu kinaakisi moyo ulivyo. Kwa kama kuna namna ambavyo nataka mtu aonekane kwa nje, aongee, avae, ujasiri wake, uimara wake, nguvu zake, imani yake, yote yanategemea moyo wake umejaza nini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama unataka watu wawe viongozi, inabidi moyo umejaza tunu za uongozi. Na tulisema awali ya kwamba moyo unajengwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unajengwa na kile mtu anasikia. Jambo la pili, unajengwa na kile mtu anaona. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, kusikia kunakotokana na neno la Mungu. Unavyosikia, yale unayosikia yanaenda kuathiri moyo na yanatengeneza hazina ya moyo. Kwa kama unataka moyo ukae vizuri, lazima uwe umesikia kutoka kwenye chanzo sahihi. Na tulisema watu wengi mioyo yao inapokuja kwenye swala la uongozi wamejaza mambo ambayo sio sahihi, kwa sababu wamekuwa wanapata taarifa kutoka kwa chanzo ambacho sio sahihi. Mfano tu mzuri wa vile ambavyo mioyo ya watu wasio viongozi imejazwa taarifa zisizo sahihi ni vile ambavyo mimi na wewe kama tumewahi kwenda shule, tumewahi kuambiwa kwamba mwanadamu ametokana na nyani. Kumwambia mwanadamu ametokana na nyani ni kupoteza utambulisho wake, kupoteza identity yake. Ukiambiwa umetokana na nyani, unakuwa unafikiri fikiri kinyani nyani, si ndio? Ehe, hata ujasiri wako unakuwa wa kinyani nyani. Ukitembea unatembea kama nyani, hata ukifukuzwa unakimbia kama nyani. Akili yako inakuwa ni ya nyani kwa sababu umetokana na nyani. Jina la Bwana libarikiwe. Tukasema tumefundishwa vitu vingi kutoka kwa chanzo kisicho sahihi, na kwa sababu chanzo sio sahihi, mioyo yetu tumeajaza na vitu ambavyo sio sahihi.
Na kuonesha kwamba vitu ambavyo vimejaa kwenye mioyo yetu sio sahihi ni kwa sababu vivyo vitu havijatusaidia sisi kuwa viongozi. Awali tulisema sifa kubwa ya nuru ni kufukuza giza. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa kubwa ya nuru ni kutimua giza. Sasa kama kuna wakati ulidhani ya kwamba umepokea nuru lakini ukajikuta una giza, ulichopokea sio nuru, ulipokea kitu kingine. Si kweli? Kama kuna mtu amekuja nyumbani kwako, umeme umekatika, kuna giza ndani, akakwambia nimekuletea taa, lakini baada ya kuingia kwa yule mtu ndani ya nyumba yako bado unaona giza, ujue alicholeta sio taa, alileta kitu kingine, kwa sababu taa ina sifa kubwa ya kufukuza giza. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akasema mtaifahamu kweli, kweli itawaweka huru. Kama kuna jambo umewahi kufundishwa wakakwambia hili jambo ni kweli, lakini bado uko kwenye vifungo, kuna uwezekano mkubwa ulichofundishwa ilikuwa sio kweli, kwa sababu kweli ina tabia ya kuwaweka wale wanaoishika huru. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwenye muktadha wa uongozi, lazima tutengeneze mioyo ya viongozi kwa watu ambao tunataka wawe viongozi. Na tulisema moyo wa kiongozi unatengenezwa kwa yule mtu kujiungamanisha na chanzo chake. Tukasema ukitaka kufahamu, ukitaka kupata ukweli juu ya jambo fulani, unaenda kwenye chanzo cha lile jambo. Mara ya mwisho nilitoa mfano nikasema, ukitaka kujua habari za Toyota, magari ya Toyota, hauendi kwa wafanyabiashara wa vyuma chakavu pale Tandale, unaenda kiwandani Toyota. Ukienda Tandale watakupiga, watakuuzia spare ya Nissan, watakwambia hizi zinaingiliana, mpendwa, kwa sababu umeenda kwenye chanzo kisicho sahihi. Ukitaka taarifa kuhusu Toyota, nenda kiwanda cha Toyota. Ukitaka habari, ukitaka kweli kuhusu wewe kama kiongozi, nenda kwenye chanzo chako, na chanzo chako ni Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tukasema, nikiendeleza nilipoishia mara ya mwisho, tukasema chanzo kinatupa mambo makubwa matano, 10. Niliandika hapa mambo makubwa 10. Jambo la kwanza, kinatupa utambulisho. Katika Mwanzo sura ya kwanza 26 neno linasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu wakatawale. Katika mchakato wa kuumba, Mungu akamfanya mtu, na tukasema mtu ni sehemu ya Mungu, ni kama kipande cha Mungu alikichonga kutoka kwake mwenyewe. Ndiyo maana ya kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Maana yake mtu aliyeumbwa alikuwa na sura na mfano wa Mungu. Ni kama uchukue jiwe kubwa umekata ka kipande ka jiwe, ndio vile Mungu alifanya, kwamba Mungu kama Mungu akachukua sehemu yake ndiye akaiita mtu. Na baada ya kuiita mtu, ikabidi atengeneze nyumba ambako yule mtu ataishi. Kwa nini alitengeneza nyumba? Kwa sababu Mungu ni roho, hawezi kukaa kwenye mwili. Na kwa sababu Mungu ni roho, ilikuwa ni lazima atengeneze nyumba inayoonekana ili hiyo nyumba itumike kusimamia uumbaji mwingine ambao Mungu alikuwa ameuumba. Ndio akasema tumfanye mtu wakatawale samaki. Jina la Bwana libarikiwe. Alipomaliza kusema hivyo, akachukua udongo akamtengeneza mtu, mtu mwanamke na mtu mwanamume. Akamtengeneza mtu mwenye sura ya kike na mwenye sura ya kiume. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo tukaonekana kama tunavyoonekana sasa hivi. Kwa ukitaka kujua utambulisho wako ambao ni muhimu sana kwa muktadha wa uongozi, Ni muhimu kajua umetokana na nani. Yale mawazo kwamba umetokana na nyani yana blur, yanaleta kivuli kwenye akili yako. Unapotaka kusimama kama kiongozi, unapotaka kufanya mambo vile yanavyotakiwa kufanyika, unavutwa shati hivi, unakumbushwa, unakumbuka wewe ni nyani tu. Ukishakumbushwa wewe ni nyani, unakuwa mdogo, unarudi nyuma. Lakini kama ukikumbuka kwamba umechongwa kutokana na Mungu, identity yako, utambulisho wako uko ndani ya Mungu, haitakuwa kazi wewe kuwa kiongozi, kwa sababu utajua kama nimechongwa kutokana na Mungu, mimi ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kama mimi ni Mungu, ni sehemu ya Mungu. Paulo alipopata hiyo siri akasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwamba kama mimi ni sehemu ya Mungu, nimetokana na Mungu na Mungu anaweza, manake yale yote ambayo Mungu anaweza na mimi ninayaweza. Ndicho Yesu alisema, mkiniamini mimi, kazi nizifanyazo mimi na ninyi mtazifanya zaidi ya hizo. Manake mtakuwa mmoja wetu sisi, mtakuwa sehemu yetu, mtakuwa ndani yetu, tutakuwa ndani yenu. Kwa hiyo lile lote ambalo Mungu anaweza kufanya na ninyi mtalifanya. Kama Mungu habunguliwi na ninyi hamtabunguliwa. Kama Mungu hawezi kuvamiwa na wachawi akatikiswa tikiswa usiku na mchana, na ninyi hamtatikiswa. Kama Mungu anaweza kufanya jambo lolote, na ninyi mtaweza kufanya jambo lolote. Ndipo pale neno la Paulo anasema mkiamini, Yesu akasema mkiamini yote yanawezekana kwake aaminie. Kwamba ukishaamini tu, kamwamini Mungu, wewe unakuwa kama Mungu, na kwa sababu hiyo unaweza ukafanya mambo yote yale ambayo Mungu anaweza kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Huo ni ukweli wa msingi mno ambao kama kiongozi atashindwa kuushika, hautakuwa sehemu ya moyo wake. Huyo kiongozi atakuwa kiongozi hohehahe, kwa sababu atakuwa anatembea hana taarifa kamili ya yeye ni nani na uwezo wake ni upi. Na tukasema jambo la pili, ukiweza kujua chanzo, chanzo huwa kinakwambia kusudi la kuwepo kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba ukishajua chanzo cha ndani ya chanzo unapata kusudi. Kama watu wanaishi duniani hawajui kwa nini wako duniani, ni kwa sababu hawajajiungamanisha na chanzo ambacho ndio kina majibu ya wao kwa nini wako duniani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukipata spare ya Nissan au ya Toyota, ukitaka kujua kazi ya ile spare, nenda kaulize Toyota. Ukifika Toyota atakwambia hii spare inafanya kazi hapa. Kwa kusudi la kutengeneza spare, unaweza ukakujua tu kama utaenda kwenye chanzo cha ile spare. Kusudi la wewe kuwepo linapatikana kwa kujiungamanisha na chanzo ambayo ni Mungu. Tuna watu wengi sana ambao wako duniani wanaishi bila kusudi, they live without a purpose. Kwa nini? Kwa sababu they are disconnected from their source. Wametengwa na chanzo chake. Yaani ni kwamba kuna mahali shetani aliingia baada ya anguko la Adamu akatutenganisha na chanzo ambacho ni Mungu. Kwa hiyo tunashindwa kujua kusudi la kuwepo. Tumeishia kuwa mitumba, kila mtu anamwiga mwenzie. Hakuna originality, hakuna ule uasili. Mambo tunayoyafanya ni ya kuigilizana tu, kwa sababu mtu mmoja mmoja hajiungamanishi kabisa na chanzo ili aweze kujua kusudi halisi la yeye kuwepo. Na tulisema awali kwenye madarasa yetu ya uongozi kwamba unaongoza katika lile kusudi. Kama hujui purpose, kama hujui kusudi la wewe kuwepo, huwezi kuwa kiongozi. Utaongoza katika eneo gani? Matokeo yake utajikuta unafanya mambo kwa sababu wengine wanafanya, na ukifanya mambo kwa sababu wengine wanafanya, unakosa ile originality, unakosa ile asili, ule msukumo, ile neema.
Unajikuta mambo mengi unaenda kwa kusukumwa, ambayo ndio maisha tunaishi sasa hivi. Tuko katika dunia ambayo watu wengi wanafanya mambo ambayo sio ya kwao. Hata makazini huko watu wanaenda kazini wanafanya makazi ambayo hawayapendi. Mtu anaamka anaenda kufanya kazi ambayo alisomea, sio kazi ambayo anaisikia moyoni. Unaweza kukuta yeye ni mwalimu, amesomea ualimu, lakini moyoni yeye kusudi la muumba kwake ilikuwa si awe mwalimu. Kiingia darasani anafundisha watoto hawaelewi. Hana neema nyuma ya mafundisho yake. Nakutana mwingine ni muuguzi, alienda kusomea uuguzi kwa sababu alifeli, alipata 3, alipata 4 kijijini, akasema tunafanya nini? Wazazi wakachanga changa hela kidogo, wakampeleka shule ya uuguzi. Ni muuguzi, mkute hospitali, anaanza kukutibu, akikuchoma rusindano unauma hatari. Hamna neema, anafanya kitu ambacho hakina nguvu nyuma yake. Lakini huo ni mfano tu, kuna wengi wengi tu. Ndio maana makazini watu tunafukuzana. Mtu anapewa kazi lakini unakuta anachelewa, ni mtu wa kutoroka. Hamna ubunifu, hamna creativity, hamna. Lakini wakute watu kwenye makazi yao, yani kazi ambayo Mungu ndo kusudi lake. Hawezi, unakuta kuna ubunifu fulani kwa sababu kile kitu kinatoka ndani, ni hazina. Ni sawa na kwenda kutoboa mwamba, maji yanamiminika pu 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 pu. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kutoboa mahali sahihi. Watu ambao wanaitwa wabunifu, maana yake kile kitu kiko ndani, kinabubujika kutokea ndani. Sisi nje tunaona ni mbunifu, lakini ametoa kutoka kwenye hazina. Mtikise jirani yako, mwambie wewe unajua kusudi lako. Jambo la tatu tulisema chanzo kinatupa uthamani wetu. Ukiwa kiongozi halafu hujui thamani yako, utasumbua watu. Unataka ukipita watu ndo wakupigia saluti. Utajigeuza kuwa kama Mungu. Utaanza vitisho tisho ili uongeze thamani, watu wakuone pale juu, watu wasikuchukulie poa. Unajua kwa nini? Kwa sababu wewe ni kiongozi bwana, kwa nini watu wakudharau? Na ndio uongozi duniani watu wanafanya. Watu wakipata nafasi ya kuwa viongozi wanaanza kuwatisha wenzao, wanatembea na silaha mkononi, wanataka kuongezeka thamani kwa sababu hawajui thamani yao ni nini. Wanatafuta thamani yao kwa nje, wakati thamani yao wanayo kutokea ndani. Thamani ya kitu inategemeana na chanzo cha kile kitu. Siku moja nilizungumza hapa nikasema, ukienda kwa mafundi wanaochonga samani, wanaita furnitures, ukakuta fundi amechonga milango, iko milango mitatu. Kuna mlango mmoja ni wa mninga, mlango mmoja sijui wa cypress, mlango mwingine wa mti mwingine. Thamani ya ule mlango inatokana na chanzo cha ule mlango. Ukikutana na milango hiyo mitatu ukaambiwa bei, utauliza kwa nini hiki ni bei gani? Watakwambia kimetokana na mninga. Mlango hauna sababu ya kujitetea na kuvimba na kutanuka ili uuzwe kwa bei kubwa. Ule mlango utauzwa kulingana na chanzo chake. Haleluya. Wewe ukijua ni kiongozi, ukajua chanzo chake, thamani yako wewe inatokana na Mungu aliyekuweka. Hauna sababu ya kuwatisha watu, hauna sababu ya kutembea umepandisha mabega, unatembea namna hii ili watu wakuone we boss. You are valuable, unakuwa na thamani kwa sababu ya chanzo ulichotokana nacho.
Kwa kama ukikutana na watu ni viongozi wanajiona ni inferior, wanajiona wako chini, ni kwa sababu hawajui walikotoka. Wangejua walikotoka, wasingekuwa wanatafuta sifa kwa wanadamu. Wangejua thamani yao inatokana na Mungu, na Mungu sio mdogo. Wangejiweka mahali wanastahili kuwa bila kuumiza mtu yeyote. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema, kama umepaona soma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Acha nisome mimi mwenyewe hapa. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. But you are not like that, for you are a chosen people. You are a royal priest, a holy nation, God's very own possession. As a result, you can show others the goodness of God, for he called you out of the darkness into his wonderful light. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesoma andiko hilo kukuonesha ufunuo ambao Petro alikuwa nao kuhusiana na nafasi na thamani yake katika Kristo Yesu. Na wote tunajua kwamba Yesu alipokuja alikuja kuuisha utambulisho wetu na Mungu. Yale yote ambayo Yesu alikuja kuyafanya, Yesu hakuja kutengeneza kitu kipya. Kama ni habari ya mamlaka ambaye aliwaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, yale mamlaka lilikuwa sio jambo jipya. Mamlaka yale tulishapewa bustanini Edeni. Mungu aliposema wakatawale samaki, wakatawale uumbaji, wakasimamie uumbaji, alishatoa yale mamlaka. Kwa hiyo Yesu alichokifanya ni kuhuisha ile kazi ambayo Mungu alianza wakati wa uumbaji. Kwa kama kuna uwezo, kama kuna mamlaka, kama kuna uhusiano ambao tumerejeshewa baada ya Yesu kufa msalabani, ni kwa sababu huo uhusiano ulikuwepo bustanini, lakini tukaupoteza kupitia kwa babu yetu Adamu, na Yesu alikuja kuturejeshea. Sasa Petro anaandika, anakumbusha kwamba ninyi ni mzao mteule. Ukijua huo utambulisho, wewe ni uzao mteule, hadhi yako inabadilika, thamani yako inabadilika. Akija mtu akakwambia wewe boy, sikiliza, umechongwa kutoka kwenye mninga, utaanza kujiona mjasiri, mwenye uwezo, mwenye thamani, anayestahili heshima kwa sababu ya mti ambako ulichongwa. Kwa Petro anasema ninyi ni uzao mteule, ni milki ya Mungu, ukuhani mtakatifu, mmechaguliwa na Mungu, mmekubalika na Mungu. Kwa hiyo mjione hivyo. Lakini Mungu amewachagua kwa sababu ana kazi na ninyi. Anasema ili muweze kuzitangaza kazi za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye. Kusudi la kuwepo kwenu linapatikana pamoja au sambamba na utambulisho wenu, sambamba na thamani yenu. Thamani yenu ni kubwa, ni uzao mteule. Utambulisho wenu ni mkubwa, ni taifa takatifu. Ninyi sio wadogo, ni wakubwa, taifa takatifu. Mnamilikiwa na Mungu, ni watu wa miliki ya Mungu. Hiyo yote ni identity. Anachambua utambulisho wenu, anachambua thamani yenu, anachambua uwezo mlionao.
Lakini chanzo kinatuambia tena ulinzi wetu, our protection. Ukitaka kujua ulinzi wako, unajua hivyo kutokea kwenye chanzo chako. Nimetoa mfano wa mninga. Ukitaka kujua ulinzi namna gani, kwa kiwango gani umelindwa, ni pale tu ambapo utajua chanzo chako. Mninga tunajua hauwezi kuliwa na mchwa. Kwa nini? Kwa sababu umetokana na mti ambao haubunguliwi. Kwa ulinzi wa mtu unatokana na chanzo cha yule mtu, na ndio maana hatutakiwi kuingia na hofu maisha haya tunayoyaishi. Walokole ndio watu ambao wanaishi maisha magumu, kwa sababu akilala usiku, bundi akitua tu kwenye nyumba yake usiku mzima anaomba akikemea, hamniwezi shetani, mimi ni mkubwa, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine tunasahau chanzo chetu. Tunatumia nguvu kubwa sana kupigana na shetani kwa sababu hatujui tumechongwa kutoka kwenye kitu gani. Ni kweli shetani ana nafasi yake, lakini siku moja nilizungumza nikasema nguvu ya shetani iko kwenye ujinga. Kama kuna mahali ambapo shetani amepata nafasi ya kutuonea, alipita kwenye ujinga. Tuliposhindwa kufahamu mambo ya msingi kuhusiana na uhusiano wetu na Mungu na wapi tumetokea, hapo ndipo shetani aliingia na akafanya mambo. Na the devil is hidden in ignorance. Shetani amejificha kwenye ujinga. Hakuna shetani huwa hayupo. Mwambie jirani yako hakuna shetani, shetani hayupo. Mwambie shetani hayupo, shetani ni ujinga. Akitia tu ujinga ndipo anaweza kufanya mambo. Hata bustanini Edeni, kabla hajamdanganya Hawa, alimtia ujinga kwanza. Alimwambia eti mliambiwa. Hilo swali eti mliambiwa, lengo la ile swali lilikuwa ni kuondoa ukweli, kuweka uongo. Na kisha weka uongo tu, hapo ndipo nguvu zake zinapoanzia. Mahali penye kweli giza haliwezi kukaa. Nguvu ya giza inatokana na kukosekana kwa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Nguvu ya shetani kama baba wa uongo inatokana na kukosekana kwa kweli itokanayo na neno la Mungu. Kwa shetani hayupo, kilichopo ni ujinga. Ujinga ukiondoka na shetani anaondoka. Ujinga ukiwepo na shetani anakuwepo. Haleluya. Ukitaka kujua ulinzi wako uko ndani ya Mungu, maana yake utaacha kuishi maisha ya hofu kama ambavyo walokole wanaishi maisha ya hofu. Baba Askofu amezungumza hapa, watu wanashinda wanazunguka pana na kuteremka. Akija mhubiri hapa akaanza kutufundisha aina 7 za mapepo, watu wanasimama wanashandarazi na kushandarazi, anafundisha aina 7 za mapepo. Kwa nini? Kwa sababu tunamwogopa shetani kuliko hata tunavyomfahamu Mungu. Na shetani anaonekana na nguvu zaidi. Na ndio maana maombi, 70% ya maombi ya walokole wanakemea mapepo. Sababu ndo adui mwenye nguvu tunayemuona. Lakini adui yetu mkubwa ni ujinga. Kwa sababu kuna ufahamu fulani ukiingia, pepo hatolewi tena, pepo anaondoka kimya kimya bila hata kupiga kelele. Kwa badala ya kushindana na pepo, nataka tutie nuru, tutie ufahamu. Badala ya kukemea giza, tunaleta nuru, kwa sababu giza haliondoki kwa kukemewa. Jina la Bwana libarikiwe. Na shetani mwingine haondoki kwa kukemewa. Utamkemea hapa, atatoka mapepo, tunaenda, tunaenda, watatoka. Ukifika hapo barabarani wanarudi tena, kwa sababu ile nyumba imefagiliwa, iko tupu, haina kitu. Wanaingia wanakaa, kwa sababu mahali ambapo hapana kweli pana uongo, hapawezi kukaa patupu. Ndo msingi wa maisha, ndo kanuni ya maisha, kwamba kama hakuna ukweli kuna uongo, kama hakuna uongo kuna ukweli, hakuna katikati hapo. Na bahati mbaya sana mioyo ya watu wengi imejawa na uongo, ndio maana wanaogopa baba wa uongo ni sehemu ya maisha yao, na ndiye amewaumiza hapo, kwa sababu wamejaa uongo. Wataachaje kuteswa na kuonewa na baba wa uongo? Haleluya. Kwa muktadha wa viongozi, ukijua chanzo chako ni Mungu, unakuwa na uhakika na ulinzi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Una uhakika na ulinzi wako, kwa Sababu neno linasema anatangaza mwisho mwanzoni. Maana yake maisha yako amesha structure. Na kila ambacho Mungu amekitangaza hakuna anayeweza kukikanusha. Mungu akishakutangazia kwamba utafika ng'ambo, utafika ng'ambo bila kujali ukubwa wa maadui na nguvu walizonazo. Utafikaje ng'ambo sio juu yako. Utatambaa, utapaa, utaruka, utaendaje, haikuhusu. Anayetangaza mwisho mwanzoni, mwisho wako alishausema utakuwa hivi. Kwa hofu na woga ambao unaingia hapo katikati, unaletwa tu na uongo wa shetani wa kukwambia utoboi. Utoboi nini? Kila ambacho Mungu amekuandikia lazima utafika, kwa sababu anatangaza mwisho mwanzoni. Jina la Bwana libarikiwe. Thamani ya maisha yetu, ubora wa maisha yetu, ongezeko letu, kuhuishwa kwetu, uzima wetu uko ndani ya chanzo. Haya ni mambo ya msingi ambayo tukijua chanzo chetu kwamba ni Mungu, hapo ndipo tunaanza kuwa viongozi. Ili uwe kiongozi, lazima unaweza kujibu maswali manne matano kwa ufasaha. Swali la kwanza, mimi ni nani? Hauwezi kuwa kiongozi kama hilo swali bado halina jibu sahihi kwako. Mimi ni nani? Tikisa jirani yako, muulize hilo swali na jibu lake. Wewe mwenyewe hapo ulipo, hilo swali una jibu lake lisilokuwa na tashwishi. Achana majibu ya kulishwa, hilo jibu la swali hilo liko ndani ya moyo wako limekaa, au lipo kwenye akili linaelea elea, linaingia na kutoka, linaingia na kutoka, hauna uhakika wewe ni nani. Swali la pili ambalo ni muhimu sana kiongozi akaweza kulijibu, nimetoka wapi? Mimi ni nani? Nimetoka wapi? Mimi ni kipande cha Mungu. Aliposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, mimi ni mfano, mimi ni sura ya Mungu. Nimetoka wapi? Nimetokana na Mungu. Mimi ni sehemu ya Mungu. Mimi ni jiwe lililochongwa kutoka kwenye mwamba. Mimi ni mti, ni kigoda kilichongwa kutoka kwenye mti. Kwa mimi ni sehemu ya mti, nilichongwa nikaletwa hapa duniani. Kwa nini niko hapa? Kwa sababu nilipochongwa, nilichongwa niwe kigoda watu wanikalie. Kwa hiyo ninajua sababu ya mimi kuwepo. Mimi ni nani? Mimi ni kigoda. Nilitoka wapi? Nilitoka kwenye mti wa mninga. Kwa nini nilikuja? Ili watu wanikalie. Maswali hayo matatu ni muhimu kayajua. Mimi ni nani? Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni Mungu. Mimi ni mtu, ni sura na mfano wa Mungu. Nimetoka wapi? Nimetokana na Mungu. Kwa nini nimekuja? Ili nitawale, ili niwe kiongozi. Nimekuja ili niongoze katika eneo ambalo Mungu amenipa vipawa. Niongoze katika lile eneo la vipawa vyangu. Nisimame nilete majibu ya maswali. Vipawa vyangu vimelenga kutatua matatizo ya wanadamu. Kwa hiyo nitakuwa kiongozi katika lile eneo. Swali la nne, kipi naweza kukifanya na kipi sikiwezi? Kwamba mimi kweli ni kigoda, watu wanikalie, naweza kufanya nini? Ninaweza nikasimama nikagangamala, watu wakanikalia, nina miguu yangu mitatu, nina uwezo huo. Kitu gani naweza, kitu gani siwezi? Lazima kiongozi awe anajua mipaka yake, kwa sababu hakuna kiongozi anaongoza katika kila eneo. Kiongozi ana mlaba wake, ana jambo lake, ana vipawa vyake. Huwezi kuwa kiongozi katika kila eneo. Kwa lazima ujue kipi unaweza na kipi haukiwezi. Lakini swali la tano ni nini hatima yangu? Wapi ninaelekea? Mimi kama kiongozi nimetokana na Mungu, Mimi ni mtu, ni mfano wa Mungu. Nimekuja, ninajua kusudi ili niwe kiongozi. Mambo ninayotakiwa kuongoza ni haya, pahala ambapo sitakiwi kuongoza ni hapo, kwa sababu huko hakuna vipawa vyangu na hatima yangu. Nitamaliza kazi, nitamrudia Baba yangu, nitamrudia Mungu na taarifa ya kukamilika kwa kazi aliyonituma. Hayo maswali matano ni maswali ya msingi sana kama mtu anataka kuwa kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Muda si umeisha? Basi. Shalom, shalom, tuonane wiki ijayo majira na nyakati kama hizi. Mungu awabariki.
Amen.
Kuna swali? Swali la tatu. Swali la kwanza, mimi ni nani? Swali la pili, nimetoka wapi? Swali la tatu, kwa nini niko hapa? Swali la nne, kipi naweza kukifanya na kipi sikiwezi? Swali la tano, ni nini hatima yangu? Wapi naelekea? Nini mwisho wangu? Where am I going? What is my destiny? Maswali matano. Mimi ni nani? Nimetoka wapi? Kwa nini niko hapa? Kipi naweza kufanya? Kipi siwezi kufanya? Na ni nini hatima yangu? Hao maswali matano ni maswali ya lazima kwa mtu ambaye atakuwa kiongozi aliyefanikiwa. Mungu awabariki.